Habari ya jioni na karibuni katika programu yetu ya Tumaini kwa ajili ya Afrika, tumaini kwa ajili ya leo, kesho na milele. Kwa mara nyingine, tumaini kwa ajili ya leo, kesho na milele. Wanaume na wanawake wanapata tumaini hili katika sehemu zote za Afrika. Na kwa kweli, hebu tuende Sudani ya Kusini. Ujumbe wetu unatafsiriwa katika Kiarabu, na watu 12 walibatizwa na mmoja katika Sudani ya Kusini katika Sabato iliyopita. Naomba tuwasalimie kaka zetu na dada wanaotusikiliza na kutuangalia katika programu hizi katika lugha ya Kiarabu, na tunamsifu Mungu ya kwamba hapa katika New Life tuna tafsiri sita zinazoendelea hapa, na moja wapo ni tafsiri katika lugha ya Kiarabu. Tukitoka hapo tunaenda Rwanda, katika Godmwanda, katika sehemu ya kati ya Kenya hapa, katika Kenya Lake Conference ya Kenya Lake na Oriang Market. Ninashangazwa na jinsi ambavyo watu katika maeneo ya masoko, soko la Oriang, ni wangapi ambao wanaweza kuitikia tunapotoa wito? Na pale katika sehemu ya soko hawapati tu mkate wa mwili, lakini mkate wa uzima katika Yesu Kristo. Na hapa tunapata vituko vingine ambavyo vinatokea na walevi, watu waliolewa. Hapa ni sehemu ya Eldoret ambapo kuna waliowahi kuwa walevi 126, na huyu ambaye ni mwanamke ni Dada Salome. Dada Salome amejitoa maisha yake kufanya kazi na walevi. Kila siku anafanya kazi, anakwenda na wanakuja katika jiji, wanapata chakula kizuri, wanapata ushauri nasihi, na wengi wao wamemkubali Kristo. Na Bwana Mungu atukuzwe. 46 walibatizwa Sabato hii iliyopita. Munasemaje kanisa? Dada Salome, kama unatuangalia usiku wa leo, nataka ujue ya kwamba tunaipongeza huduma yako na tunakuombea. Na hili ni kanisa la Migori, katika Union ya Magharibi ya Kenya. Kanisa limejaa watu wakifuatilia kwa makini, wakifuata kufanya maamuzi kwa ajili ya Yesu. Ujumbe huu unakwenda duniani kote, na hapa kuna Wakenya pia duniani kote. Kuna Wakenya wako pote duniani, na tumepata ujumbe kutoka kwa Mkenya ambaye anapata tiba kule India katika hospitali pale. Unajua Wakenya wanaposafiri kote duniani wananena juu ya tumaini kwa ajili ya Afrika. Wengi wanakuwa wakiangalia kwa njia ya internet, kwa njia ya YouTube. Huyu ndugu yetu Mkenya anasema Mungu amenituma hapa kupata tiba. Akaanza kutoa ushuhuda kwa daktari wake na wale watumishi katika hospitali, na wanaendelea kufuatilia programu hizi kutoka India. Na tumepata ujumbe kutoka Dubai, mahali ambapo kuna ndugu zetu wa Kenya wanafuatilia pale. Mahali pote ambapo Wakenya wapo, wanageuza macho ya watu kuelekea katika ujumbe huu. Ujumbe wetu jioni ya leo unaitwa mvuto unaoweza kuua wa madhehebu zushi. Hebu popote tulipo na ulipopote ulipo, ninaomba Roho wa Mungu aguse moyo wako. Ninaomba ya kwamba kama umekuwa ukisita katika kufanya uamuzi, usisite leo, kwa sababu ukweli ni hivi: dhehebu zushi kuliko yote katika historia ya dunia linakaribia kuja, na hii itaonekana udhahiri katika ujio wa alama ya mnyama. Mamilioni watajaribiwa na kudanganyika, lakini hiki kinachoonekana jinsi ambavyo wengi katika madhehebu zushi yanadanganya watu leo, hii roho itakuwa inaonekana wazi ikionekana ikifanana na mnyama, alama ya mnyama na mfumo ile inayokuja kinyume na neno la Mungu. Hivyo naomba ya kwamba tunapozungumzia hizi madhehebu zushi utatambua ukweli na kutoka. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu Yesu ni mwokozi wetu. Tunashukuru kwa sababu neno la Mungu ni mwongozo wetu. Asante kwa sababu sheria ya Mungu ni msingi wetu. Asante kwa sababu ujio wa Kristo ndilo tumaini letu, na asante kwa sababu unatupatia uwezo wa kuchagua. Na hivyo jioni ya leo tunapojifunza juu ya madhehebu zushi, naomba ya kwamba utubariki, utuwezeshe tufungue macho, masikio yaliyo bakini katika neno lako na moyo ulio tayari kufuata neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Taifa la Kenya lilishangaa.
News began to filter in
Habari zilianza kuingia juu ya mahali paitwapo Shakahola, mahali ambapo dhehebu zushi lilikuwa limekutana chini ya mchungaji Mackenzie, na habari zikaanza kusikika kidogo kidogo kwanza ya kwamba kundi la wafuasi wake walikuwa wakijinyima kula mpaka kufa, wakidhani kwamba katika kufanya hivyo watakutana na Mungu.
called Shakahola.
Mamlaka zilipoanza kulichunguza eneo na kambi hilo, baadhi ya viongozi walikamatwa, wakaanza kufukua miili. Kwanza wakapata 12, kisha 20, kisha 50, na hesabu ya mwisho ilikuwa 405, watu miili 405. Kwa nini Wakenya walimfuata huyu kiongozi mzushi? Na kwa nini watu katika Tanzania, Rwanda, watu katika sehemu za Amerika ya Kaskazini na Kusini wanafuata viongozi wazushi? Kwa nini kwa nini wanafuata watu kama Jim Jones ambao maelfu walikunywa sumu na kufa? Kwa nini watu wanafuata hivyo? Kwa nini watu walimfuata David Koresh katika Waco kule Texas, Marekani, wakafa katika miali ya moto? Kitu gani kiliwaongoza kufanya hivi? Madhehebu zushi sio jambo jipya. Niwapeleke nyuma katika karne ya kwanza na hata kabla ya hapo katika historia. Shetani amekuwa akiwajaribu wanadamu kwa kuwainua wanadamu kuliko Mungu. Na hapa katika Misri ya kale, mafarao waliinuliwa juu kuliko Mungu. Na Babeli, Nebukadneza aliinuliwa kuliko Mungu. Na katika Rumi ya kale, ufalme wa Kirumi, kulikuwa na dhehebu zushi la Kirumi. Walikuwa wanaabudu Mungu huyu, na hawa walikuwa wafalme wakati huo. Unamkumbuka Yohana ambaye alikuwa na mtume wa mwisho aliyekuwepo, na alikuwa akiishi wakati wa utawala wa mfalme Domitian ambaye alikuwa wa mwisho kujiita Mungu. Ninaamini ninakuonesha sarafu ambayo upande mmoja ilikuwa inaonyesha taswira ya Domitian na upande wa pili ni mwanaye aliyefanywa Mungu na Domitian.
Discovered by the
Na hivyo Domitian alidai kwamba yeye ni Mungu, na alidai kwamba ikiwa wafuasi wake hawakumwabudu yeye
They were not worshiping God, it would be executed.
wangeuawa.
Learn something from cults
Na tunajifunza kitu fulani juu ya madhehebu zushi katika historia, kama ambavyo tunavyoona katika madhehebu zushi ya wakati huu.
that cult worship.
Mtume Yohana alitoa changamoto ya moja kwa moja dhidi ya Domitian na akawekwa katika kisiwa cha Patmos, na ndipo hapa alipompatia Mungu alipompatia kitabu cha Ufunuo.
On the island gave him
Na Yohana aliandika
angel, the seventh sounded.
katika Ufunuo. Katika Yohana anaandika katika Ufunuo 11 aya 15 anaposema,
Angel sounded. There were loud voices from heaven saying,
malaika yule wa saba akapiga baragumu na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Domitian
Romana.
aliimarisha Pax Romana, yani amani duniani. Yohana anasema hapana, yuko Bwana mmoja peke yake, naye ni Yesu Kristo, na amani pekee itakuja pale Yesu atakapokuja, mfalme wa falme atakaporejea, na ufalme wake utakuwa wa milele. Nataka nikupatie leo, jioni ya leo, Namna za kumtambua madhehebu ya kizushi. Na hiyo Yohana anasema hakuna mwanadamu awezaye kuchukua sehemu ya neno la Mungu. Kuna miungu mingi ya uongo, lakini Mungu mmoja peke yake ndiye wa kweli. Kuna Kristo wengi, lakini Kristo mmoja ndiye wa kweli. Unajua wale wanaotazama masuala ya wazushi hawa ni kwamba kuna madhehebu zushi 5,000 katika dunia leo. Mamilioni ya watu wanatekwa na haya madhehebu zushi. Na unajua utafiti uliofanywa na wanasaikolojia 700 ulidhihirisha ya kwamba asilimia 26 ya watu ambao waliwapatia ushauri nasihi waliwahi kuwa washiriki wa madhehebu zushi. Sababu ya kukua kwa haya madhehebu zushi ni kwa sababu watu wanatafuta kitu ambacho ni zaidi yao wenyewe. Watu wengi wanatambua ya kwamba dunia hii kwa kweli ipo taabuni. Wengi wanatambua ya kwamba kuna jambo ambalo si la kawaida linalokwenda kutokea. Watu wengi wanatambua ya kwamba kama maisha katika dunia hii ndiyo yalivyo hivi, kama kifo ni usiku mrefu usio na asubuhi, ikiwa kifo ni kaburi, ni shimo lenye giza lisilo na nuru mwisho, hakuna kusudi la kuishi. Hivyo watu wanakwenda wakitafuta, wanatafuta uongozi, wanatafuta mtu ambaye ana mamlaka, ambaye ana uhakika, ambaye anaonekana kuwa na uhakika. Lakini tatizo ni hili: wafuasi wa madhehebu zushi wanatafuta majibu katika mahali pasipo sahihi. Wanatafuta majibu pale ambapo hakuna majibu, na wanafungua mawazo yao kudanganywa na shetani. Kama unaelewa kwa nini watu wanakubali hizi zilizobandia, ni kwa sababu hawajui namna ya kutofautisha ukweli dhidi ya uongo. Na leo tutaangalia viwango vitano vinavyotofautisha tabia tano zinazobainisha vipimo vitano vinavyotofautisha kweli na bandia. Unaweza kusaidia mme au mke, kaka au dada kutodanganywa na huu uzushi au madhehebu zushi. Unaweza kujisaidia wewe mwenyewe wakati huu uzushi mkubwa wa mpinga Kristo utakapokuja, kwa sababu kinachotokea katika madhehebu zushi ni katika hawa 5,000, shetani anaona namna atakavyoweza kudanganya watu na anaendelea kufanya maandalizi ili pale atakapoleta udanganyifu mkubwa zaidi anaweza kuchukua mamilioni watakaoanguka kwake. La kwanza ni kwa nini dhehebu zushi lina kiongozi mmoja anayekuwa masihi wake. Hivyo ndivyo kilichoonekana kwa Shakahola, kama ilivyoonekana kwa mchungaji Mackenzie, alionekana kama masihi kwa dhehebu zushi, na hiki ndicho kilichoonekana kwa yule wako Koresh. Jim Jones alikuwa pia masihi wa dhehebu zushi lao, kama na kile ndicho kilichotokea Japani kwa Ohoro, ndicho kilichotokea Uganda kwa Joseph kule Uganda. Na kila dhehebu zushi lina wazo hili ambapo kiongozi wa kibinadamu anajichukua kama masihi wa ule uongozi wa jumuiya ile na anakuwa kama Kristo, na wanadamu, shetani anadanganya kuwaelekeza macho yao kwa mwanadamu badala ya Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi na ni Kristo peke yake. Mtu anaweza akasema, na watu hawa watu wanaweza kuwa wako makini je, hukukuwa makini hakuwezi ya kutosha? Unaweza kuwa na umakini katika mawazo yako, lakini angalia Biblia isemavyo katika Mithali sura ya 16 aya 25, ipo njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hebu soma hilo fungu tena. Ipo njia ionekanayo kuwa sahihi kwa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Je, huyo mtu anaweza akafikiri kwamba anafikiri kwamba anatenda lililo sahihi? Je, wanaamini kwamba wanatenda lililo sahihi? Je, wako je, unafikiri waliokwenda kwa Shakahola walifikiri wanafanya lililo sahihi?
We're deceived.
Je, unadhani walikwenda kule wakidhani ya kwamba tumedanganywa, lakini ngoja twende tu? Hapana, hapana, hapana. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Njia ipi inayoonekana ya kuwa sahihi? Ni njia yako binafsi, ni njia yoyote ambayo ni kinyume na Biblia. Unaweza ukafikiri kwamba ushikaji wa Jumapili ni sahihi, lakini ipo njia ionekanayo sahihi, lakini inaongoza katika mauti. Unaweza ukadhani ya kwamba ni sahihi kutumia dawa za kulevya na kuvuta na namna zote za mwenendo huo, lakini si salama. Unaweza kulala na mwanamke ambaye si mkeo ukafikiri ni sahihi, lakini sio sahihi. Ipo njia ambayo inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu. Njia yoyote ambayo ni kinyume na Biblia ionekanayo kuwa njema kwetu. Viongozi wa kizushi wa madhehebu ya kizushi wanaenda kinyume na neno la Mungu. Wakati wowote tunapohamisha utii wetu kuna kuupeleka kwa kiongozi wa kidini na kumuinua yule kiongozi mahali pa Mungu, tunakuwa katika eneo la hatari kabisa. Kiongozi huyo anaweza kuwa ni padri wako, anaweza kuwa imamu wako, anaweza kuwa mchungaji wako. Wakati wowote tusemapo, unajua wakati mwingi watu wanakuja kwenye mikutano yetu na kusema, mchungaji Mark, unahubiri kutoka katika Biblia kwamba Sabato ilikuwa siku ya saba ya juma, lakini mchungaji wangu anasema hivi, padri wangu anasema hivi. Kama ukiweka ujasiri na imani yako kwa kiongozi wa kidini, unajiandaa kukubali udanganyifu mkubwa utakaokuja mwisho, wakati mpinga Kristo na uzushi wake mkubwa utakapokuja. Kuna usalama mmoja peke yake, na usalama wetu ni kuweka utii wetu kamilifu katika Yesu Kristo. Unajua, wakati David Koresh alipochukua watu wale kuna kuwapeleka wako, alikuwa na kijana mmoja aliyekimbia majuma mawili kabla ya moto ya kuwaka, na niliwahi kufanya majadiliano na yule kijana, nikamuuliza kitu gani kilikufikisha kwa Waco, ulikwendaje kwa Waco, kitu gani kilikufanya ukaondoka? Akasema David Koresh alikuwa mshawishi, ana nguvu ya ushawishi mkubwa, na tungeweza kujifunza Biblia saa 8 kwa pamoja. Ilikuwa ni neno lake na hakuna lingine. Akasema kwa nini niliondoka? Ni kwa sababu David Koresh aliposema mimi ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu mtu anasema nikasema basi imetosha, nimedanganyika, ninapaswa nitoke humo. Na hivyo akaondoka. Rafiki zangu,
Millions are going to fall
mamilioni wataanguka katika mpinga Kristo mwishoni baadaye. Kwa nini? Kwa sababu wanachukua neno la mwanadamu badala ya kuchukua mafundisho ya Kristo.
and they substitute
Na unajua, wanachukua viongozi wa kibinadamu badala ya Yesu Kristo. Hebu tafadhali angalia kile ambacho Biblia inachosema juu ya hilo mpinga Kristo. Katika Wathesalonike wa pili sura ya 2 anasema mtu yeyote asidanganyike. Sitaki kudanganyika. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 anasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Ukengeufu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye imani kamilifu katika Yesu. Kuanguka na ukengeufu kutoka katika ukweli wa Biblia, ukengeufu kutoka katika mafundisho ya Kristo na kwenda mafundisho ya kibinadamu. Anasema akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Unafafanuaje dhambi? Yohana wa kwanza 3 fungu la 4 anasema dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Hivyo mtu wa kuasi amebadilisha na kukengeusha sheria ya Mungu, na huyu anakuwa mwana wa uharibifu. Anaendelea kusema yule mpingamizi ajiinuaye juu ya nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye Mungu. Hivyo mpinga Kristo wa mwisho, hiki ndicho yeye Ibilisi anachofanyisha mazoezi sasa. Anaibua madhehebu zushi zaidi ya 5,000 na kuwaweka watu katika namna ya kutumainia wanadamu, na hawa Madhehebu zushi yanakuwa na Masihi kama kiongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu unapokuwa katika zahama zake za mwisho, katika wakati wa mwisho, kunapokuwa na njaa na matetemeko na mioto na mafuriko na kunakuwa na ugomvi kila mahali, inapoinuka kiongozi mwenye nguvu akisema nitaunganisha kanisa na serikali na ulimwengu utakuwa katika amani. Unajua, kabla ya hapo Kristo anaandaa watu hivyo. Na hivyo wale wanaodai kuwa wawakilishi wa Kristo, wanaokubali kubadilisha sheria za Mungu na kuamuru watu kuabudu kwa namna anavyoagiza, haina tofauti na wale masihi wa madhehebu zushi. Hii haimaanishi kuwa na hii anti-Christ, yani mpinga Kristo, ninamaanisha ya yu mwingine ambaye siye Kristo, ambaye anasimama mahali pa Kristo, yani Kristo ambaye ni feki, Kristo bandia. Na hivyo kiongozi mkuu anayeteka mawazo ya watu. Lakini Yohana wa kwanza 2, Yohana wa kwanza sura ya 2 anasemaje? Anasemaje Yohana wa kwanza sura ya 2 aya ya 18? Anasema watoto, ni wakati wa mwisho. Na hebu angalia, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, anasema hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Hivyo huyu mpinga Kristo ni nani? Ni huyu anayekuja. Lakini wapinga Kristo wengi wamekuja sasa. Ni nani hao? Ni viongozi wa madhehebu zushi, viongozi wa kidini wasemao nifuateni mimi, msijali juu ya kile kinisemacho katika Biblia. Sikia, hakuna mwakilishi kwa ajili ya Kristo. Hawa wote ni bandia. Matendo 4:12 inasema, Matendo 4:12, kwa maana hakuna wokovu katika mwingine. Matendo 4:12 anasema hakuna wokovu katika mwingine yeyote ambaye kwaye twaweza kuokolewa kwalo jina lingine lolote. Yuko Yesu Kristo peke yake ambaye alitembea katika barabara za Galilaya, ambaye alitembea katika zile barabara za Yerusalemu. Yesu ni mmoja peke yake aliyeshika macho ya vipofu wakaona, aligusa masikio ya viziwi wakasikia, aligusa walemavu wakatembea. Yupo Yesu mmoja peke yake ambaye alifufua wafu. Yesu ni mmoja peke yake aliyebeba msalaba mpaka katika kilima cha Kalvari. Yupo Yesu mmoja peke yake aliyening'inia katika msalaba kwa ajili yako na mimi. Yesu ni mmoja peke yake aliyeruhusu misumari ipigiliwe katika mikono yake. Yesu ni mmoja peke yake alifufuka kutoka katika wafu. Ni Yesu mmoja peke yake atakayekuja mara ya pili. Yesu, imani yetu inawekwa nanga katika Yesu Kristo. Imani yetu haiwekwi nanga yake katika mwanadamu mwingine awaye yote, lakini kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo wetu, Yesu wetu ndiye ambaye ana makovu ya misumari katika mikono yake, ndiye aliyening'inizwa katika msalaba. Yesu Kristo wetu ndiye aliyefufuliwa kutoka katika wafu. Naye Yesu anasema katika Isaya 45 fungu la 22, nitazame, tazameni katika ncha zote za dunia. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Unajua hii hali ya kupeleka ya viongozi wa kizushi wanapeleka fundisho la kimasihi kwa namna isiyo sahihi. Unajua, la pili ni kwamba madhehebu zushi yanawakilisha, yanaweka mafundisho ya kibinadamu badala ya neno la Mungu. Nilipokuwa najifunza juu ya Shakahola, ni kwamba nilijifunza jambo la geni, ya kwamba mchungaji Mackenzie aliwaambia ya kwamba kama walipaswa kukutana na Mungu ilibidi wafunge na kujinyima chakula mpaka wafe. Je, kuna fungu kama hilo katika Biblia? Hakuna fungu kama hilo katika Biblia, sivyo? Hakuna fungu kama hilo. Unapoangalia haya madhehebu zushi wanakuja na wazo la kuchukua jamii hii na kuitenga kutoka katika dunia.
And let the world be lost.
Yesu alikuwa na ujumbe wa kuwafanya watu wajitenge na dunia na kuacha dunia iteketee. Yesu alisema, enendeni na kuwafanya wengine wote kuwa mataifa, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Dhehebu zushi hutoa mafundisho ya kibinadamu badala ya neno la Mungu, na hivyo wanafundisha kile kinyume na kile ambacho mfalme wa amani atakuja na kuleta amani dunia. Hivyo hawa madhehebu zushi wanaleta mafundisho ya kibinadamu badala ya neno la Mungu. Yesu alisema katika Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako. Yesu alisema neno lako ndiyo kweli. Yesu anatutaka tujaze akili zetu kwa neno lake ili tusidanganywe na hawa viongozi wa madhehebu zushi. Sasa tazama, ikiwa kiongozi yeyote anapindisha Injili, uwe macho. Ikiwa kiongozi yeyote wa kidini anapindisha na kutupilia mbali kanuni za kibiblia, uwe macho. Ikiwa kiongozi mwingine yeyote anatupa chini sheria ya Mungu, uwe macho, hata kama unadhani kwamba anaongoza, ana nguvu kiasi gani. Ikiwa haendani, anapotosha Injili, anaacha kanuni za Biblia, anapuuzia sheria ya Mungu, ukibaki hapo unajiandaa wewe mwenyewe kwa ajili ya kudanganywa katika udanganyifu mkubwa wa mwisho wa Shetani. Najua anasema wazi ya kwamba kwa sheria katika Isaya 8:20, kwa sheria na ushuhuda, kama hawaeneni kulingana na neno hili, kwao hakuna asubuhi. Nuru ipo kiasi gani kwao? Hakuna nuru, hakuna nuru. Hebu angalia fungu, kile ambacho fungu halisemi. Halisemi kwamba hakuna ukweli katika hao. Kwa nini? Kwa sababu mwovu anapenda kuchanganya ukweli na uongo. Hebu fikiri kama ungekuwa na supu nzuri sana na unakaa kunywa ile supu nzuri, na nakwambia kuna sumu ndogo tu imewekwa katika ile supu. Usijali, inywe tu hiyo supu. Utainywa kiasi gani? Utakunywa ile supu kiasi gani? Haisemi Biblia ya kwamba hakuna ukweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye Ibilisi angekuwa hajachanganya ukweli na ukweli na uongo, asingeweza kudanganya yeyote. Nimesikia watu wakisema hakuna nguvu sana katika kanisa hili. Unajua Yesu, yeye shetani anaweza kuweka bandia, nguvu ya bandia. Kwa sababu gani? Neno linasema Isaya 8:20 inasema hakuna nuru. Kwa nini Biblia inasema hakuna nuru? Kwa sababu nuru ni kile unachofuata. Na unajua kama msukumo huu, kama vuguvugu hili halipelekani na kile ambacho ni neno la Mungu, hakuna nuru pale. Na Mungu anakuambia njia pekee ambapo mawazo yako yanaweza kuwa huru dhidi ya udanganyifu wa mafundisho ya madhehebu zushi ni kujiweka kikamilifu katika Yesu maishani, katika njia yote. Kwa sababu usipofanya hivyo, kitakachotokea, yeye shetani atacheza na akili yako, naye atachanganya ukweli na uongo pamoja kiasi ambacho utachanganyikiwa. Katika karne nyingi Mungu amekuwa na wanaume na wanawake ambao wamesimamia kanuni za sheria yake. Hebu njoo nami kwa muda katika Smirna ya kale. Smirna ilikuwa moja ya makanisa ambayo yanatajwa katika Biblia. Smirna ilikuwa sehemu nzuri, nimewahi kutembelea sehemu hii mara nyingi. Hapa ni sehemu ya soko pale Smirna. Hapa Smirna walikuwa na masanamu, sanamu ambazo zilikuwa zimesimamishwa kwa ajili ya kuabudu. Kulikuwa na mungu wa vyakula na mambo mengine. Mara moja kwa mwaka Wakristo, na unajua sio Wakristo peke yao, Wakristo wasingefanya. Kila mmoja katika jamii ya Kirumi walikuwa wanakuja katika sehemu hii ya soko, na walikuwa wanakuja na walikuwa wanachoma, wanafukiza uvumba kwa miungu ya uongo. Pale ambapo ulikataa kufanya hivyo ungeuawa. Kulikuwa na mchungaji alikuwa anaitwa Polycarp, wakamchukua na kufikisha hapa mpaka katika sehemu hii ya soko. Unajua Smyrna inamaanisha ubani wenye harufu nzuri. Na huyu Polycarp akaletwa pale, wakasema huyu ni mwalimu wa Asia, huyu ni mwangamizaji wa miungu yetu, huyu ni baba wa Wakristo. Yule kiongozi wa jimbo wa Kirumi akamwambia wewe mzee, akamwambia Polycarp, huhitaji kufa. Wewe mzee huhitaji kufa, si lazima ufe. Chukua hii uvumba ufukize kwa miungu hii, wewe unaamini au la. Polycarp Akasema, siwezi kuvunja amri ya Mungu. Amri ya Mungu inasema, ile ya kwanza inasema hakuna Mungu mwingine ila mimi. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Polycarp akasema sitalitaja jina la Bwana Mungu wangu bure, siwezi kufanya kile ambacho ni kinyume na Mungu wangu. Ufalme wa Kirumi unaposema niabudu Mungu, jua siwezi kufanya hicho. Na huyu Polycarp akasema kwa miaka 86 nimemtumikia ni Mungu huyu, ninawezaje kumkufuru Mungu aliyeniokoa na kunitunza? Huyu Polycarp akaunguzwa pale kwa sababu ya neno la Mungu kwa gharama yoyote. Katika siku za mwisho za historia ya dunia, Mungu anaita wanaume na wanawake kumfanya Kristo kama mwokozi wao wa pekee, Biblia kama msingi wao pekee wa imani yao, sheria ya Mungu kama mwongozo pekee wa kuishi maisha ya uadilifu. Tunapataje? Jambo la tatu,
Manipulate minds.
hawa madhehebu zushi wanachanganya akili, wanatumia njia ya kudanganya akili, wanacheza na akili za watu kirevu, wanalazimisha washiriki kuwatii. Na unajua hawa viongozi wanafanya hivi. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 17 fungu la 13, anasema katika Ufunuo 17:13, anaposema katika aya ya 13 Ufunuo 17, anaposema hao wanaounganisha mamlaka ya kidini na ya kiserikali, hawa wanashauri moja, nao wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka. Ana 13:16 anasema Ufunuo 13 aya 16, naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa kwa mkono wao wa kuume na katika vinywa vyao katika vipaji vya nyuso zao. Hii inamaanisha nini? Katika 17 anasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani ina jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Alama katika kichwa inamaanisha akili. Hivyo shetani hajali kwamba amekuchanganya katika akili au amekulazimisha kwa mkono kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Anatumia uchumi. Kama hukubali alama ya mnyama, hutaweza kununua wala kuuza. Sasa tazama, kwa nini Mungu leo anatupatia jaribu juu ya Sabato, na baadhi yetu inabidi kutoka na kumfuata Yesu Kristo wakiwa na uwezekano wa kushindwa, wa kupoteza ajira zao, kwa sababu alama ya mnyama inakuja na kila mmoja wetu atajaribiwa katika wakati ambapo hatuwezi kununua wala kuuza, kama kweli tunaweza kuwa waaminifu kwa Mungu au la. Baba yangu hakuzaliwa kuwa Mwadventista wa Sabato. Mama yangu alikuwa Mkatoliki. Baba yangu alifanya kazi katika kiwanda ambapo alikuwa kiongozi katika kiwanda katika shifti ya usiku. Alifanya kazi katika kiwanda cha Mwadventista wa Sabato, na huyu Mwadventista alimpatia machapisho, na baba yangu akamkubali Yesu Kristo, akakubali ukweli ya kwamba Yesu Kristo anakuja tena. Aliamini ya kwamba Biblia ni msingi wa imani, na baba yangu akakubali Sabato ya Biblia. Na matokeo ya hayo alishindwa, alikosa kazi. Alipokosa kazi, tulishangaa. Mimi nilikuwa Mkatoliki, mama alikuwa Mkatoliki, nani atawezaje kulisha nyumba na familia? Baba akasema katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haya mengine yote mtazidishiwa. Baba akaanza kutunukulia Wafilipi sura ya 4 aya 19, Mungu wangu atawapatia kila hitaji. Na baba akasema sijui Mungu atafanyaje, lakini namtumaini ya Mungu atatupatia mahitaji yetu. Baada ya hapo baba akaenda kwenye kiwanda baada ya kiwanda akitafuta kazi, na ndipo akafika kwenye kiwanda cha Wayahudi ambao walikuwa wakishika Sabato, akafanya kazi. Lakini baada ya hapo baba akagundua kiwanda chake na akawa kisa kikubwa sana cha neema ya Mungu. Ukiwa unafanya kazi siku ya Sabato, Naye Mungu anakuita kuishika Sabato ya kibiblia. Yesu atakutunza. Yesu atakupatia mahitaji, lakini anakupatia fursa sasa kusimama kwa imani ili usidanganyike katika na uzushi mkubwa unaokuja. Pambano kuu la Ufunuo ni pambano dhidi kati ya ukweli na uongo, kati ya mwovu na Yesu. Na unajua katika unaweza kuwepo na uasi na kutakuwa na hata na kufungwa jela, lakini wanaume ambao wanaongozwa na Mungu, wanaongozwa na nguvu yake, waliojitoa kwa ajili ya Yesu na katika kufuata neno la Mungu. Najua Yesu, shetani hawezi kudanganya watu ambao mawazo yao yamekitwa katika neno la Mungu, wanaosema mapenzi siyo yangu yatimizwe, lakini yako yatimizwe. Na Yesu katika Getsemani anaona kikombe, anaona ndani yake kuna usaliti, anaona mbele kuna kupigwa, kuchapwa mijeledi na miiba. Anajua mbele yake kuna hukumu katika ukumbi wa Pilato. Anajua, lakini anasema kama inawezekana, hebu hiki kikombe kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kutakuwa na wanaume na wanawake leo, wapo leo hapa Kenya, pale Uganda, hapo Tanzania, hapo Burundi, hapa Rwanda, hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapo Sudani ya Kusini. Mungu anaita wanaume na wanawake na wanatoka, wanamtumainia Yesu Kristo. Sabato hii kutakuwa na maelfu watakaobatizwa. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia wito wa Mungu, wamemchukua Yesu Kristo kama mwokozi wao, Biblia kama msingi wao pekee, sheria ya Mungu kama mwongozo katika maisha, kuja kwa Kristo mara ya pili kama tumaini lao. Hii ni nambari 4 ya kutambua, kipimo cha 4. Wale wazushi wanadai kutenda miujiza, hudai kufanya miujiza. Wengi watadanganywa na miujiza ya madhehebu zushi. Unajua Jim Jones alipofanya hili kanisa kubwa la hekalu la watu, watu walikuwa wanakuja katika lile kanisa na kusema wanakuja na kusema, anaangalia watu wanaokuwa katika magongo, wanatembea migongo, alafu wanainuka, anatamka na wanasema wamepona, wanainuka. Inatokeaje hili? Je, shetani anaweza kutenda miujiza? Ufunuo 13 fungu la 13 hadi 14. Aya, afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Kitu gani kilitokea siku ya Pentekoste? Kulikuwa na miali ya moto, na hivi kutakuwa na msukumo wa Roho Mtakatifu wa uongo utakaowaongoza wengi kutoka katika Biblia. Na huyu atakuwa ni mwovu akitenda miujiza, akidanganya wakao katika nchi. Anasema kwa ishara na kwa miujiza ambayo inaonekana kwa namna hiyo. Hivyo miujiza haichukui mahali pa Biblia. Akiwaambia wale wakao juu ya nchi ambao hivyo kwa namna ya pekee, huu ni moto wa uongo ushukao kutoka mbinguni. Ufunuo unadhihirisha jinsi ambavyo kwa sababu kutakuwa na uongo huu utakuja kwa njia ya miujiza ambayo itadanganya watu ambao hawajui na halijui neno la Mungu. Hivyo mwovu anadanganya watu wa Mungu. Hebu angalia kile kinachosemwa katika Wakorintho wa pili 11 fungu la 14. Msidanganywe, msishangae. Si jambo la kushangaza kama mwovu mwenyewe anajigeuza yeye mwenyewe kuwa malaika wa nuru. Kama watu wangemwona, miujiza ingetokea. Je, vipi kama mwovu angetokea na kusema sheria imetupiliwa mbali, wala usiwe na wasiwasi tena juu ya Sabato? Je, angetoka pale na kutokea London? Je, ingewezekana? Hebu angalia kile anachosema katika Ufunuo 12 fungu la 12. Anasema, kwa hiyo shangilieni juu ya mbingu na ninyi mkao juu. Ole wakao juu ya nchi, kwa sababu mwovu mwenyewe ameshuka akiwa na hasira kubwa, kwa sababu anajua muda wake ni mfupi. Hivyo wakati unapozidi kuwa mfupi, Yeye shetani atatumia kila mbinu za udanganyifu kutumia upinga Kristo
Ninth of the Antichrist to have this one world conglomeration of church, state, united to deceive men and women.
na kuunganisha kanisa na serikali kwa namna ya kudanganya wanawake na wanaume.
When Jim Jones was in he was claiming to work miracles.
Huyu Jim Jones alivyokuwa Guyana, alidai kufanya miujiza.
He claimed that he could make blind see and typical thing of the cult.
Alidai ya kwamba alikuwa anaweza kufanya vipofu waone.
You have a person claiming to be the Messiah.
Na unajua hili ni kawaida.
Their law becomes the law for their cult.
Kuna watu wanaodai kuwa Masihi. Sheria yao inakuwa ndio neno lao.
Stripped away from the Bible and talk about this earthly idea of utopia of earth.
Ndio wanatoka katika Biblia na kuzungumzia mambo ambayo ni ya kutoka katika ulimwengu huu na kuishi katika ulimwengu wa kusadikika.
And they claim to work that they work miracles. But look, here's a picture from CNN News of those anchors destroys and die.
Wanadanganya kulingana na kinyume cha Biblia na kufanya miujiza. Lakini hapa ni picha ya kutoka katika shirika la habari la CNN la wale waliokufa kwa sababu ya uongo.
Safety. Jesus is our Messiah.
Biblia ni usalama wetu. Yesu ndiye Masihi.
Christ is our
Ujio mara ya pili wa Yesu Kristo ndio tumaini letu kuu.
Can the devil work miracles?
Yeah, shetani anaweza kufanya miujiza, ndio.
Revelation chapter 16, 14.
Ufunuo 16:14, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
They are the spirits of devils signs and miracles, things of all the world, gathering together for the great battle of the day of God Almighty. Here's the fifth sign of a cult.
Hapa ni ishara au kipimo cha tano cha dhehebu zushi.
Cults deny God has given every single one of us
Hawa hukataa nafsi. Kila mmoja ametupatia nafasi ya kuchagua, uhuru wa kuchagua.
And what cults try to do, and this is what the beast power is going to do in the future, try to get everybody into group think.
Na hiki ndicho ambacho nguvu ya shetani itafanya mwishoni. Itafanya wote waingie katika kufikiri, kusikilize tu kiongozi wa dhehebu zushi, kusikiliza tu nguvu ya yule mnyama.
Everybody to listen only to the cult leader. Listen only to the beast power. And the Bible says in Joshua 24, verse 15, Jesus says to Joshua, choose for yourselves this day who you will serve.
Na unajua Biblia inasema katika Yoshua sura ya 24 fungu la 15, chagueni hivi leo.
Let's read the text together or say it together.
Hebu tusome pamoja Yoshua 24 fungu la 15, chagueni hivi leo nani mtakayemtumikia.
Those three words. Choose for yourselves. Together, choose for yourselves. God has given you capacity to choose.
Mungu amekupatia fursa na uwezo wa kuchagua.
You know, there are people who say, look, if I step out to follow Jesus, my husband's going to divorce me.
Unajua kuna watu wanaosema nikitoka na kumfuata Yesu, mme wangu atanitaliki.
If I step out to follow Jesus, my wife is going to beat me.
Nikienda kumfuata Yesu, mke wangu atanipiga, ni marafiki zangu wataniacha.
If I step out to follow Jesus, all my friends are going to forsake me. I can't step out to follow Jesus because I've been in this church all my life.
Siwezi kutoka na kumfuata Yesu kwa sababu nimekuwa katika kanisa hili maisha yangu yote.
I can't step out to follow Jesus because I've been in this religious loop all my life.
Siwezi kumfuata Yesu kwa sababu nimekuwa katika mfumo huu wa kanisa siku zote.
That is your attitude as you're preparing to receive the mark.
Ukiwa na mtazamo huo, unajiandaa kupokea alama ya mnyama, kwa sababu Yesu anasema chagueni hivi leo.
Jesus says, choose for yourself when you know what truth is.
Unapojua ukweli ni upi, Mungu anapokuwa amesadikisha moyo wako, Biblia inasema katika Warumi 14:12, hivyo kila mmoja wetu lazima atoe hesabu kwa Mungu.
God has convicted your heart. The Bible says in Romans 14, verse 12, so each one of us make account of himself to God. Each one of us must give account of
Kila mmoja wetu sharti atoe hesabu yeye mwenyewe mbele za Mungu.
When you stand before the judgment bar of God, God what did your husband tell you to do?
Unaposimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu, Mungu hata kuuliza mume wako alikwambiaje.
He's not going to say, what did your wife tell you to do? He's not going to say, what did your friends tell you to do?
Hatauliza mkeo alikwambiaje. Hata kuuliza rafiki zako alikwambiaje.
He's not going to say, what did your pastor tell you to do?
Hata kuambia je, mchungaji wako alikwambiaje.
He's not going to say to you, what did your family tell you to do?
Hata kuambia je, familia yako ilikwambia ufanye nini.
What's Jesus going to say?
Yesu atasema nini?
I gave you the power of choice.
Nilikupa uhuru wa kuchagua.
I revealed to you truth in the Bible. The Holy Spirit brought conviction to your
Nilidhihirisha kwako ukweli wa Biblia. Roho Mtakatifu akaleta usadikisho moyoni mwako. Je, ulitenda kulingana na usadikisho huu?
conviction. God wants men and women
Mungu anataka wanaume na wanawake walio tayari kutoka na kumfuata yeye.
to step out to follow him. I am so thankful for the Africans who have such courage stepping out to follow Jesus.
Nami ninashukuru sana kwa sababu ya Waafrika ambao wana ujasiri wa kutoka na kumfuata Yesu.
I am so thankful for the thousands decisions they have to step out from a family.
Ninashukuru kwa sababu ya maelfu ambao wamefanya uamuzi huu wakijua ya kwamba ni kazi kubwa sana kuiacha familia.
Why they Why do they stand their wives?
Kwa nini wanatoka wanaacha, wanaume wanaacha, wanasimama dhidi ya wake zao, lakini wanamfuata.
My father was baptized as My mother was not at first. I was not. My sisters were not.
Baba aliamua kubatizwa kwa Mwadventista wa Sabato.
But if he did not take Jesus, we never
Mke mama yangu hakuwemo na mama na mimi, lakini tuliamini.
But because he did, I was baptized next. Then my mother, then my sister, then my uncles.
Baadaye na mimi nikabatizwa, kisha mama, kisha dada yangu, kisha
You see, woman, you may be the key of your whole life.
unajua wewe unaweza kuwa ufunguo wa wokovu wa nyumba yako yote.
As you step out to follow Christ, you see how serious that is to you. Because you may be the key.
Unapoinuka na kutembea kumfuata Yesu Kristo, huwezi kuelewa athari hiyo itakavyokuwa, na hivyo unaweza kuwa ufunguo katika kabila lako.
So you may be the key to your You may be the key to your tribe. You may step out for Jesus. May be different than anybody in your tribe. But you step out for Christ, and he blesses your life.
Unaweza kuwa tofauti katika kabila lako, lakini unaposimama unaweza kupitia changamoto, unaweza kupitia mateso kidogo, lakini utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utakuwa na nguvu.
There may be tribulation. There may be challenges, but you will have peace. You will have joy. You will have strength. God will take care of you.
Yesu Mungu atachunga maisha yako.
Wants everybody to march.
Nguvu ya mnyama anataka kila mmoja atembee kulingana na yake.
You become vulnerable to the cult.
Deception, when you look to any human authority rather than Christ.
Unapoweza kukubali udanganyifu wa dhehebu zushi, unapokuwa katika hali ya kuangalia ubinadamu kuliko Mungu, unapokubali mafundisho ya mapokeo kuliko neno la Mungu, unakuwa hatari kuingia katika udanganyifu wa dhehebu zushi pale unaposhangazwa na miujiza hata kama haipelekani na neno la Mungu.
You become vulnerable to a cult deception when you accept the teachings of tradition rather than the Word of God. You become vulnerable to a cult deception when you are astonished by spectacular miracles, even if they're not contrary to God's Does God work miracles? Yes.
Ndiyo, Mungu anaweza kutenda miujiza, ndiyo.
Can God work miracles? Certainly. Will God work miracles in the end times?
Mungu atatenda miujiza katika nyakati za mwisho, ndiyo, lakini kamwe hafanyi muujiza kinyume na neno lake.
Yes. He never works a miracle contrary to his word.
Amina.
You'll become vulnerable to a cult fails to live up to your own conviction.
Utakuwa katika hali hatari kudanganywa na dhehebu zushi unaposhindwa kuishi kulingana na usadikisho ulio katika moyo wako kwa sababu ya uchaguzi.
The Bible says, seek first the kingdom of God. Seek what, everybody?
Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa.
First the kingdom of God and his righteousness. All these things will be added unto you. Some time ago, the scientists were doing some experiments, and they took a little, kind of like it's a worm, but it has like feathers.
Wakati fulani uliopita, wanasayansi walikuwa wanafanya
What's that? Do you have something called a caterpillar here? Do you know what that is? Give me that word, David.
wakachukua hawa wadudu
Give me that word. Come on up. Come on up. Give me that word, caterpillar.
wakawa wanafanya
Yes, say that in Swahili. It's a neat word. What's the word?
wanachukua haya majongoo buu.
Moo. That's all? That's too easy. Go sit down.
Hiyo ni rahisi sana, nenda uketi.
Moo. Okay. So well, I thought you were going to give me some hard word I couldn't pronounce.
Wakachukua haya mabuu yanaweza kuwa na wakawa buu buu.
Moo. All right. So the scientists wanted to do this experiment
Na hivyo wanasayansi wakataka kufanya mazoezi haya ya majaribio na haya mabuu, na inakuwa kama vile
And so they're like a long worm that's like this, you know? And this particular variety always would follow the one in front of it.
aina hii ilikuwa kila moja wana tabia ya kufuata aliye mbele yake.
With me? Are we together? All right.
Haya mabuu yanapenda kufuatana kwa namna hii, na wakachukua haya mabuu na wakachukua mmea unaopendwa sana na mabuu haya, na wakaweka huu mmea na
So they take this bowl and they take the favorite plant of this moo, this caterpillar worm, and they put the favorite plant in. That plant eat that worm thing, eats that. Then they take this vase or this pot and they put all these moo, all these caterpillars around in a circle.
halafu wakachukua hiki chungu, na haya mabuu yakaruhusu yazunguke katika mmea, na halafu kuna huu mmea ambao unakuwa katikati, na kama chakula kilicho bora kabisa cha haya mabuu.
So it's like this. And here's this plant growing up in the center of it, okay? Now, it's the favorite food of the caterpillar. And here's what they want to find out. These caterpillars are built, they're made to follow the caterpillar in front of it.
Na unajua wakagundua kwamba haya mabuu yamezoea kufuata kiongozi tu.
Dot, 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 they go round and round. How soon will one caterpillar not starve to death, leave going round and round and round, and eat its favorite plant?
Ni kwa kiasi gani huyu katapila au huyu buu atakufa kwa mzunguko huu na kufikia hatua ya kula au kufikia hatua ya kula huu mmea ambao ulikuwa mzuri.
That's what they want to know. So they watch these move, caterpillars. They go around for an hour, 2 hours, 3 hours.
Wakawa wanazunguka saa 2, 3, wakaenda siku nzima, siku 2.
They go around for a day. They go around for 2 days. The caterpillars,
Hawa mabuu yakafa kwa sababu hayakuweza kutoka na kwenda kula ule mmea.
because they will not eat There are some people
Kuna watu
that simply follow the crowd.
wanafuata tu mtindo.
There are some people, when eternal life is right before them,
Wapo watu wakati ambapo uzima wa milele uko mbele yao, hawataki kutoka katika makundi yao, hawatoki na kumfuata Mungu kwa sababu ya ndoa yao.
they don't want to break ranks. They won't step out and trust God for their marriage. They won't step out because to provide them for
Hawataki kutoka kwa sababu wanaogopa kutopata chakula.
They won't step out from their church knowing that they can be part of a large group.
Hawataki kutoka kwa sababu wanakuwa kama mabuu, wanaenda wanazunguka tu, wanazunguka.
They're like the caterpillar. Round and round. Jesus speaks to you and me tonight wherever we are.
Lakini Yesu ananena kwako na mimi popote ulipo.
We are not caterpillars.
Sisi sio mabuu, na Yesu anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
And Jesus says, choose you this day whom tonight.
Usiku wa leo, wangapi mnataka kusema Yesu Kristo ndiye Mwokozi wangu?
How many of you want to say, Jesus is my Savior? Can you stand up and say that tonight?
Je, unaweza kusema hilo usiku wa leo?
Say it.
Simama.
Jesus is my only Savior.
Yesu ni Mwokozi wangu.
Say it together.
Sema pamoja nami, Yesu ni Mwokozi wangu.
The Bible is my only guide.
Biblia ni mwongozo wangu pekee.
The law of God is the foundation.
Sheria ya Mungu,
The coming of Christ is my only hope.
ujio wa Kristo ndiyo tumaini langu la pekee.
And Jesus has given me the power of choice.
Na Yesu amenipatia uwezo au uhuru wa kuchagua.
I will follow.
Nitamfuata, nitamfuata, nitamfuata.
I will follow. I will follow. Tonight,
Usiku wa leo
I have a special appeal.
nina wito maalum.
If something is holding you back,
Kama kuna jambo linalokuzuia, Kazi au sabato ya kazi ya siku ya Sabato, tatizo la kifamilia,
perhaps a work problem, A family problem, a church. If something's holding and you see tonight
kanisa fulani, kitu fulani kinakuzuia, na wewe unasema usiku wa leo,
that the failure to choose today prepares the mind
na unaona dhahiri ya kwamba kushindwa kuchagua leo kunaandaa mawazo kwa ajili ya mpinga Kristo kesho.
Antichrist. And you say, Jesus,
Na wewe unasema Yesu,
I'm coming forward tonight.
ninatembea na kwenda mbele leo, ninakwenda mbele.
Coming forward. Three special groups I'm
Makundi matatu ambayo ninayakaribisha leo.
Number one, and wherever you are in the screen,
Kundi la kwanza, popote ulipo katika kituo mahalia, iwe hapo sokoni, iwe hapo katika kituo cha basi, iwe hapo katika kanisa, Yesu amekupatia uhuru wa kuchagua.
wherever you are watching in the field, in a marketplace, Jesus has given to you power of choice. If you have a Sabbath work problem, you want prayer over that.
Kama una tatizo la kufanya kazi siku ya Sabato, unataka kuombewa juu ya hilo na kutaka uje leo.
If you have a family problem that's holding
Tatizo la kifamilia linalokuzuia, ninakutaka uje.
your friends have been holding you back.
Ikiwa marafiki wamekuwa wakikuzuia, njoo.
If anything is holding you back,
Kama kuna lolote linalozuia uamuzi wako, njoo.
you want to be baptized,
Kama unataka kubatizwa, tembea, njoo mbele.
if you want to be rebaptized, you tonight.
Kama unataka kubatizwa tena, uliwahi kubatizwa ukatanga mbali na upendo wa Yesu, tembea, njoo.
Let Jesus speak to your heart. Every single one of us will make a decision someday,
Kila mmoja wetu atafanya uamuzi siku fulani kwa ajili ya Kristo au kwa mpinga Kristo, ama ni kwa ajili ya Yesu au kwa yule mwovu.
either for Christ or the Antichrist. Either for Jesus This is our night to make a decision for Christ.
Huu ni usiku wetu kufanya uamuzi kwa ajili ya Kristo.
Somebody can you come? David, come. Translate for David.
Hebu tafadhali njoo, hebu anza kuja, anza kuja.
Begin to come just now as we begin to sing.
Kama tunavyoendelea kuimba, tukiendelea kuimba, Yesu na anene kwa moyo wako.
Let Jesus speak to your heart. Sabbath work problem, you come. Some family problem, something holding you back.
Kama una tatizo la kifamilia, tatizo linalokushikilia,
You just break free tonight. Let Jesus speak to your heart.
hebu Yesu azungumze moyoni mwako.
To be baptized, you come.
Kama unataka kubatizwa.
Kuna kitu kinakushikilia, tafadhali sana usikubali, sogea hapa mbele, jitoe kwa ajili ya ubatizo, jitoe kwa ajili ya Yesu. Fanya maamuzi jioni ya leo, usiku wa leo ni usiku wa kufanya maamuzi tena kwa ajili ya Bwana. Inawezekana unahitaji kubatizwa tena, ulirudi nyuma ukafutwa ushirika kanisani, unahitaji kutengeneza maisha yako na Yesu. Njoo hapa mbele, watumishi wa Mungu wako tayari kukupokea ili uweze kupokelewa hapa na kujitoa kwa Yesu. Asante sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Come, my brother, come.
Njoo, njoo, njoo.
Wherever you are tonight,
Popote ulipo usiku wa leo,
let God speak to your heart.
acha Bwana aongee na moyo wako.
Let God touch your life.
Acha Bwana uguse moyo wako.
Let Jesus speak to you tonight.
Acha Yesu aseme na wewe usiku wa leo.
If something is holding you back, you come.
Je, kuna kitu kinakushikilia usije hapa mbele?
Hundreds have come every night.
Mamia yanakuja usiku wa leo katika vituo.
But you can come tonight.
Je, naona jisikia kuja hapa mbele? Njoo jitoe kwa ajili ya Yesu.
You just come now. Young men, come.
Asante, njoo, njoo, karibu sana, karibu sana.
God bless you, young man.
Bwana akubariki sana kijana, Bwana akubariki sana.
God bless you. Important decision for Jesus.
Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Sabbath work problem, come.
Inawezekana pia ni changamoto ya Sabato, kufanya kazi na Sabato, njoo.
Family holding you back, you come.
Je, inawezekana familia ndio inakushikilia? Njoo, usikubali.
You've heard the voice of Christ calling you.
Sikiliza sauti ya Yesu inayokuita.
Come to this altar tonight. God bless you.
Njoo katika madhabahu hii usiku wa leo. Njoo.
Come and receive strength.
Njoo uweze kupokea nguvu.
Come and receive power.
Njoo upokee nguvu.
God bless you.
Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana.
Jesus speaks to you tonight.
Yesu anaongea na wewe usiku wa leo.
Jesus touches you tonight.
Yesu anagusa moyo wako usiku wa leo.
When you step out to follow Christ,
Unapokuja hapa mbele kumfuata Yesu Kristo,
you give him permission.
unampa ruhusa,
Permission to work a miracle in your life.
ruhusa ya kufanya muujiza katika maisha yako.
When you step out to follow Christ,
Unapokuja kumfuata Yesu Kristo,
what you're actually saying is,
unachosema ni hiki kiukweli:
Jesus, I know there are challenges.
Yesu, ninajua changamoto zangu,
I can't face these alone.
siwezi kupambana nazo peke yangu,
And I will face them in your strength.
na nitapambana nazo kwa neema yako, nitapambana nazo kwa nguvu yako.
I will face them in your power. Young people coming, praise God, young man.
Mpaka wadogo wanakuja, vijana wadogo wanakuja,
You're saying to Jesus, I am yours.
unamwambia Yesu, mimi ni wako.
The crisis is coming.
Na changamoto inakuja, kuna shida inakuja mbele.
The mark of the beast will be enforced.
Alama ya mnyama italazimishwa.
But in Jesus, by Jesus, through Jesus, because of Jesus, we need not yield.
Lakini katika Yesu, kwa Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo,
We need not surrender.
hatuhitaji kujiachilia.
Our Lord promises to protect us.
Bwana wetu yeye ambaye atatulinda.
Our Lord promises to take us through.
Bwana wetu yeye atatusaidia kupita katika changamoto hizo.
Look at the picture on the screen.
Hebu angalia picha iliyopo katika skrini yako sasa.
Wherever you are, look at the picture on the screen.
Popote ulipo, angalia hiyo picha kwenye skrini yako hapo, angalia hiyo picha hapo.
And imagine Jesus as his arms wide open.
Hebu fikiria Yesu akiwa amenyoosha mikono yake.
And imagine Jesus were here saying to you, come.
Fikiria Yesu angelikuwa hapa sasa, anakuambia wewe njoo, njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. Come to Jesus. He is your Savior.
Yeye ndiye mwokozi wako, atakuwezesha na imani yako wakati wa changamoto, atakuwezesha.
He will enable you to face any crisis. Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
There they come to Jesus.
Naona watu wanakuja kwa Yesu, naona watu wanakuja kwa Yesu.
As you come, just bow your heads and pray.
Unapokuja kwa Yesu, wewe unaweza ukainamisha kichwa chako kwa maombi.
Let this altar be a place of prayer.
Unapokuja hapa, hili ni eneo la maombi pia.
Be very specific with Jesus.
Hebu ongea na Yesu, mwambie lile jambo lako.
As you come to the screen,
Na wale mnaokuja kule kwenye vituo, mnaokuja katika skrini zetu, katika vile vituo vyetu,
in your sites, as you come in that marketplace or that church,
katika ile soko, lile kanisa,
come and pray.
njoo, lakini ufanye maombi. Unapokuja mbele, omba, omba ndani ya moyo.
If you come to be baptized, say, Jesus, give me the strength to walk through that water.
Kama umekuja kwa ajili ya ubatizo, mwambie Yesu, nipe nguvu kuingia katika yale maji.
If you've drifted away,
Kama ulikuwa umetanga mbali,
tell Jesus you're coming back.
mwambie Yesu, ninarudi sasa.
If you have a Sabbath work problem,
Kama ulikuwa na changamoto ya kufanya kazi siku ya Sabato, mwambie Yesu habari hiyo.
tell Jesus about it. If you have family problems that are holding you back, tell Jesus about it.
Kama una changamoto ya kifamilia ambayo inakushikilia, mwambie Yesu habari hii.
Jesus is a great problem solver.
Yesu yeye ndiye anayetatua matatizo yetu.
Come and pray to Jesus.
Njoo, lakini mwambie Yesu, endelea kuomba ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu.
I'm going to pray.
Tunaomba sasa.
Is there somebody else?
Je, kuna mtu mmoja mahali fulani ambaye bado una sita?
You're hesitating, but you say, Pastor Mark,
Unasema, Mchungaji Mark,
this is my decision night.
nahitaji kufanya maamuzi sasa.
Pastor Mark, I'm going to come right now.
Mchungaji Mark, nakuja sasa.
Amen.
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 Asante sana, asante sana.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Anybody else you feel God tugging at your heart?
Mungu anaongea na wewe katika moyo wako sasa.
You're going to come now.
Mungu anaongea na wewe sasa.
We're going to pray.
Tunahitaji kuomba sasa. Tunahitaji kuomba sasa.
Oh, my Father,
Baba yangu,
we're bowing our heads all across Africa.
tumeinamisha vichwa vyetu Afrika nzima.
We're bowing our heads to pray.
Tunashusha vichwa vyetu chini.
Some of us are outside in marketplaces.
Na wengine wako katika soko mahala fulani.
Some of us are in churches.
Wengine tupo makanisani.
Some of us are in schools.
Na wengine tuko shuleni.
And many of us are right here at the New Life Church.
Lakini wengi tupo katika kanisa la Life, New Life Church.
But we come.
Wote tumekuja.
We're thankful, Jesus, that you are our Savior.
Tunakushukuru Yesu, wewe ni mwokozi wetu.
That when we put our life in your hands,
Na tumeweka maisha yetu katika mikono yako.
nobody can snatch it out of your hand.
Hakuna anayeweza kutuchukua katika mikono yako.
When we give our lives to you with a conscious choice,
Tunatoa maisha yetu kwako tukiwa tumefanya maamuzi, tunatambua wenyewe kabisa.
we need not be deceived.
Hatuhitaji kudanganywa.
Father, tonight, we surrender our lives to you.
Baba, usiku wa leo tumeachilia maisha yetu kwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Those of you that have come forward, the pastors will talk to you just now.
Wale ambao wamekuja hapa mbele, wachungaji wataongea nanyi.
Tomorrow night, you may be seated, congregation.
Na kesho usiku unaweza ukakaa mkutano mzima, mnaweza mkakaa.
Tomorrow night, I talk about what happens when you die,
Kesho usiku nitaongelea nini kinatokea unapokufa
the spirits of spiritualism.
na roho ya umizimu.
You don't want to miss that.
Usikose hiyo.
And the great hope of the resurrection in Christ.
Na kuna tumaini kuu la ufufuo.
Pastors, it's yours.
Wachungaji, endeleeni kuongea na watu waliojitoa na kuwaombea.